Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Siku ya jana tukiwa tumetoka kutazama mchezo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania, mchezo ambao umewakutanisha Kagera Sugar dhidi ya Simba Sports Club. Naweza nikasema kwamba ulikuwa ni mchezo ambao umekuwa na matukio mbalimbali ikiwemo Simba Sports Club kupokea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa wana Nkulukumbi. Naweza nikasema kichapo hicho kimewachanganya sana upande wa Simba, huenda ndicho kimesababisha hiki ambacho nakwenda kukizungumzia. Ni kwamba mara baada ya mchezo kumalizika, nadhani tunafahamu kwamba kulingana na utaratibu wa mdhamini wa kurusha matangazo ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania, Azam Media, wao kila baada ya mchezo hufanyikaga interview ambayo ni kwa timu zote mbili. Kama sio kiongozi wote wa benchi la ufundi, basi anakuwa ni kocha au nahodha wa timu husika. Yes, baada ya mchezo lazima ifanyike interview kwa timu zote mbili. Mfano siku ya jana ilipaswa kocha wa Kagera Sugar au nahodha wa Kagera Sugar au yoyote anayepatikana katika benchi la ufundi la Kagera Sugar anazungumza akiutathmini mchezo na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini pia na upande wa Simba nao wanafanya vivyo hivyo, ni kwa utaratibu wa ambaye amedhamini, yani ni kwa mdhamini ambaye amedhamini ligi kwa upande wa kuonyesha matangazo ambaye ni Azam. So baada ya mchezo lazima zifanyike interview, lakini ni mara ya tatu mfululizo upande wa Simba wanakataa kufanya interview za Azam kwa sababu ya matokeo mabovu. Tukiangalia mchezo dhidi ya Mbeya City mambo yalikuwa hivyo, mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar mambo yalikuwa hivyo. Upande wa pili walifanya interview, lakini upande wa Simba waligomea. Sio nahodha, sio yoyote anayepatikana benchi la ufundi wala kocha ambao walifanya interview na waandishi wa Azam Media kwa ajili ya kutoa tathmini ya mchezo, mambo yamekuwaje. Na siku ya jana jambo hilo limejitokeza tena mara baada ya Kagera Sugar wao kufanya interview, lakini upande wa Simba wakaigomea interview. Nikukumbushe kwamba hili jambo liko kikanuni, kama ikitokea timu nyingine hawatofanyiwa interview ni lazima timu hiyo iweze kupata adhabu. Anaitwa Jemedari Saidi, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa E-Digital. Yeye kapost caption mbili akizungumzia swala hilo ambalo limefanywa na upande wa Simba kwa siku ya jana. Anasema hivi: unprofessional. Benchi la ufundi la Simba Sports Club kugoma kuongea na Azam TV kwenye post match interview ni utoto na ni ujinga sana. Simba hawao walikuwa wanafunga wenzao na wanafanya interview, leo wanafungwa wao wanagoma kufanya interview. Kuna mahusiano gani na kufungwa na interviews? Chini katika caption nyingine ambayo inasemekana hivi: Simba wao nani wasifungwe, wakifungwa wanaleta nongwa. Kwamba wakifungwa wanaleta nongwa. Anasema hivi, benchi la ufundi la Simba Sports Club watafute suluhisho la kwa nini timu yao inapoteza mechi, hilo ndilo jukumu lao. Ishara mbaya ya kuanza kususia mahojiano ya wadhamini, pengine waandishi wa habari, ni utoto ambao hauna lolote kufanya kuiokoa Simba Sports Club kwenye shimo iliyomo. Kila mmoja anaona timu inapoteza kirahisi na sababu nyingi ni za kiufundi. Walioweka haya mahojiano walikuwa na nia nzuri kupata tathmini za kiufundi kabla na baada ya game. Tumemsikia kocha Baraza tathmini yake nzuri ya kiufundi ambayo inaweza kuwa funzo hata kwao Simba, lakini kama mfuatiliaji hata kocha Lule wa Mbeya City alikuwa na tathmini nzuri na fundisho kwa Simba kama wanaamini katika kujifunza kutoka kwa wengine. Simba wana miaka 4 wanafunga wenzao na hao wanaofungwa wanafanya mahojiano. Leo mfungwa wao, leo kufungwa kwao mechi mbili tu imekuwa nongwa. Ndiyo kuna kanuni zitawakosa, ndiyo kuna kanuni zitawatoza faini, lakini kuna mambo hayapaswi kufanywa na Simba Sports Club ilipofika. Simba wao ni nani wasifungwe? Wakifungwa ndiyo kila kitu kibaya. Hapana, huu ni utoto, wanapaswa kukua na kukomaa. Bin Kazumari. Nadhani inafahamika kwamba kuna baadhi ya faini lazima wapigwe kugomea interview za wadhamini wanaorusha matangazo ambao ni Azam. Hii ni mara ya tatu Simba wanagomea interview na ni kwa sababu ya matokeo mabovu ambao wanayapata. Huu ni mchezo wa pili mfululizo wanakosa, wanapigwa. Yes, naweza nikasema hivyo kutoka kwa Mbeya City hadi mchezo huu ni mchezo ambao huenda unazidi kuwakatisha matumaini, lakini kitendo cha kuto kufanya interview watakutana na rungu lingine la TFF kwa kupigwa fine. Je, kwa kitendo wanachozidi kukifanya Simba, unaona ni kipi ambacho ni sawa au sio sawa? Yaani kugomea kufanya interview baada ya kupata matokeo ambayo hayaridhishi. Je, Simba haistahili kufungwa? Na je, kama inastahili kufungwa, kwa nini wasifanye interview? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment and comment section. Asante.